Familia ya Kennedy Onyango, kijana anayedaiwa kupigwa risasi na polisi wakati wa maandamano ya Gen Z mwaka jana, sasa inadai kutelekezwa na serikali. Kulingana na Jacinta Anyango ambaye ni mamake Kennedy, jitihada za familia za kupata haki zinazidi kugonga mwamba hata baada ya kuhakikishiwa kwamba rais mwenyewe angeshughulikia suala hilo. Chichi Josephine na taarifa hii ya kilio cha haki.
Mi naomba tu wanisaidie, serikali nisaidie.
Familia moja jijini Nairobi inalilia haki ya jamaa yao anayedaiwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi wakati wa maandamano ya Gen Z mwaka jana.
Huyu mtoto mwenye aliuawa Ongata Rongai wakati wa maandamano akiendea kitabu yake,
Kennedy Onyango, mvulana wa miaka 12, anadaiwa kupigwa risasi alipokuwa akitoka kuchukua kitabu polisi walipodaiwa kumpiga risasi.
iliingia na nyuma ikatoboa hapa yote, ilikuwa imeng'oka hapa yote.
Akitafuta haki, mamake Kennedy, Jacinta Onyango, alisema kuwa mbunge wa eneo hilo pamoja na wengine kadhaa akiwemo Seneta James Orengo walimtembelea na kumhakikishia kuwa haki itatendeka, lakini hakuna lolote lililofanyika kufikia sasa.
Orengo alisema atahakikisha mtoto wangu apate haki.
Alidai zaidi kwamba hata baada ya kuripoti kwa IPOA kuona kama anaweza kupata usaidizi, IPOA inaendelea kuomba ushahidi zaidi.
Polisi mwenyewe mwenye aliua mtoto wangu simjui, naenda kuongea na nani huko ndani?
Kwingineko, upasuaji wa maiti ya mvuvi Justus Akimomor ambaye mwili wake ulipatikana ziwa Nakuru umefanyika. Kulingana na daktari wa upasuaji Titus Ngulungu, marehemu Akimomor aliaga dunia kutokana na ukosefu wa hewa. Hata hivyo, hakukuwa na dalili za kuonyesha kuwa alizama maji au kunyongwa, na hivyo uchunguzi zaidi wa kifo hicho unahitajika.
The body showing there is actually lack of oxygen. The person died because of hypoxic brain injury. But it is not clear because there is no evidence of strangulation.
Chichi Josephine, TV47.